Shaka umwema afya kabisa, mpenzi mtazamaji wa Musa Online TV, karibu sana katika kipindi chako kipendacho cha On the Stage. Sasa leo bwana, kwenye stage tumempandisha mwamba hapa ambaye muda si mrefu atakwenda kuzungumza na sisi kuhusiana na mchongo mzima ambao umebamba sana huko mtandaoni, nasikia imekuwa gumzo sana, tamthilia ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa huko YouTube ambayo ni Nafsi ya Mama, tamthilia ambayo inazungumziwa kwamba ni tamthilia ambayo inafanya vizuri sana, ina viewers wa kutosha sana na imefanya kuwa watu wengi waweze kuifuatilia. Sasa mimi naitwa Mohamed Msham, Moniko TZ, TZ Tanzania, the boy of people, nakukaribisha kwenye On the Stage na hii ni Musa Online TV. Kikubwa zaidi wakati unaendelea kutufuatilia ni kusubscribe, kulike, kushare na kutupiga comment yako. Utakuwa umefanya unyama mwingi kwa sababu utaendelea kuwa wa kwanza kupata details nyingi kutoka hapa Musa Online TV. Sasa tukazungumza na mwamba hapa ambaye leo hii bwana tumembamba kitaa fulani hivi tukaona sio mbaya, ngoja tufanye jambo aweze kutuambia ni kwa namna ipi amefanya unyama ule kwenye Nafsi ya Mama, tamthilia ambayo inafanya vizuri sana. Ya, karibu sana mwamba.
Hapo hapo hapo.
Okay, kwanza tutake kujua kwa jina lako halisi labda, maana mule wengi wanakujua kwa jina la Mzee Matata. Jamani, huyu ndo Mzee Matata yule ambaye tumemuona kwenye Nafsi ya Mama. Msimuone leo yuko hivi nini? Yeah, lakini huyu ndo yule Mzee Matata. Sasa leo tutake kujua mengi sana kutoka kwa Mzee Matata, lakini tutake kujua jina lake halisi anaitwa nani na sanaa ameanza lini na vitu vingine kaa hivyo. Mwanangu tutake kwanza watazamaji wa kujue jina lako unaitwa nani, jina lako halisi.
Kwa majina anaitwa Ashraf Saidi Jamali.
Yeah.
Ehe, ni mkazi wa Kitangali kwa sasa.
Yeah.
Ya kitu kama hicho.
Okay, Ashraf Saidi, wewe sanaa hii ya uigizaji Ashraf umeanza lini?
Hii hapa yani bila shaka nimeanza mwaka 2022.
Yeah.
Ya ndo nimeanza kwenye sanaa ya kuigiza.
Yeah. Na toka umeanza sanaa yako ya kuigiza toka mwaka huu 2022 mpaka hii 2024, takriban miaka kama miwili imepita hapo kati. Labda umekutana na changamoto gani kwenye sanaa?
Changamoto nyingi sana. Kwa sababu kwanza cha kwanza kulikuwa na uhaba wa vifaa vyenyewe vya kufanyia kazi.
Yeah.
Afu chengine yani kwamba tukitoa kazi yenyewe watu kuikubali kwa ngumu.
Yeah. Okay, sawa. Hizo ni moja kati ya changamoto ambazo umezipitia. Sasa mimi nitaka kujua kitu kimoja Ashraf. Mpaka sasa hivi umeshiriki kwenye filamu ngapi labda?
Yaani bwana, movie ambayo nimeshiriki ni nyingi sana.
Yeah.
Nyingi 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 mno.
Ndio.
Yani tumefanya kazi nyingi. Ila sasa kwa sababu sasa hivi ndo tumepata vifaa sasa hivi. Ndo tumefanikisha kufanya kazi nzuri kidogo ambazo yani hata watu wamefurahi sana tulipofanya zile kazi na kuzifuatilia.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu sasa hivi ukienda YouTube kule ni uhakika tu yani kuniona mimi jambo la kawaida, umeona?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tushafanya kazi nyingi ila sasa muda ule ulipo vifaa bado hatujavipata vizuri vizuri na hata YouTube yani mitandao ya kijamii ilikuwa bado hatujafanyaje, hatujafungua fungua. Kwa hiyo ikawa sasa tunafanya tu kienyeji, basi tunaangalia wakiangalia watu wangapi, imepita hivi, imepita hivi, imefutika kila kitu, unaga basi yani hamna tena.
Okay. Okay, sawa. Na kwenye mchongo mzima wa sanaa na najua kwamba kuna wengine ambao inakuwaga mtu anajua tu mwenyewe kipaji kwamba mimi nina kipaji hiki, lakini wengine unakuta mtu anamwambia mwanangu, mbona kama wewe ukiigiza unakuwa unyama, wewe ilikuwaje katika kuanza Sheila, wakati tunaendelea na mazungumzo yetu, nitake kujua kitu kimoja kwamba wewe katika sanaa yako ya kuigiza wakati unaanza safari yako, kuna mtu ambaye aligundua kipaji chako ama labda ni we mwenyewe tu kwamba uliamua, ulikuwa na passion ya kutaka kuingia kwenye sanaa ya uigizaji?
Bwana, kusema kweli mimi kipaji changu hakijagunduliwa na mtu yoyote yule.
Yeah. Ndio.
Zaidi ya mimi mwenyewe tu yani. Kwa sababu mimi nimekaa ni mtu ambaye nilikuwa yani nikiangalia filamu labda za wenzangu wale.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa napenda sana.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona mimi vyovyote hivyo nitavyo yani popote hapo nitapoenda hapo. Lazima nitafanya.
Yeah.
Niingie kwenye filamu.
Okay, jamii za Kiafrika huwaga wanahisi labda sanaa ni uhuni. Wewe kwa upande wa wazazi wako ilikuwaje, wamekupokeaje baada ya kuingia kwenye sanaa ya uigizaji?
Bwana, yani ukizungumzia wazazi, wazazi mara nyingi na hawapendi. Ni wachache sana ambao wanapenda fani za watoto wao. Umeona? Mimi hapa bwana niliwaelekeza na wakasikia kwanza kwa watu. Ila waliongea tu maneno fulani fulani hivi kwa sababu unajua yani mara nyingi unapoanza kuigiza, mara nyingi na waga wengi hawapendi kwa cha kwanza upate hela.
Ndio.
Na waga upate hela nini? Umeona? Kwa sababu yani mimi hapa mwenyewe Ni mtu ambao unapenda nini. Mimi nikawakalisha chini nikaelekeza. Walikubali tu kishingo upande, ila bado naendeleza na wataamini tu kivyovyote hivyo. Yaani Mungu yupo bwana.
Yeah, na mpaka sasa hivi umeshiriki kwenye filamu ngapi Sheikh?
Filamu bwana, ni nyingi sana.
Ndio.
Filamu nyingi ambazo nimeshiriki mpaka zingine nazisahau.
Yeah. Okay, sawa. Kabla ya kufanya kazi na X9, huyu kameramani ambaye umefanya naye kwenye filamu hii ya Nafsi ya Mama, ushawahi kufanya kazi na kameramani mwingine tofauti na huyu?
Mimi bwana sijawahi kufanya kazi nyingine, yani kufanya kazi na kameramani mwingine tofauti na X9.
Ndio. Yeah.
Yeye ndo bwana mimi nimeanza na yeye mpaka hapa nilipo sasa hivi niko na yeye.
Ndio.
Kwa hiyo ukizungumzia kwamba labda kufanya kazi na mwingine, sijawahi.
Mmetengeneza chemistry kubwa sana wewe na huyu kameramani X9. Na katika filamu ambazo umewahi kushiriki, filamu ipi ambayo unasema ile filamu ile ilikuwa hatari sana?
Yaani ukizungumzia filamu filamu ni nyingi tumefanya, sasa sielewi katika hizi mpya au tulikotokea.
Zote tu ambazo umewahi kushiriki wewe. Ukicheki hapo unasema bana filamu ile ni hatari ile.
Filamu bwana, huko tulikotokea tumefanya filamu nyingi sana, ila kuna filamu kama tatu hivi nilipenda sana, yani nilipenda, yani zile zingeenda YouTube zile unyama sana yani. Umeona? Mpaka sasa hivi yani hapa tulipo hapa sasa hivi kazi ambayo tumefanya, yani nizungumzie Maumivu. Maumivu ni mzuri. Ukizungumzia Nafsi ya Mama ni mzuri pia. Tumefanya kazi Legacy. Ni mzuri. Kwa hiyo filamu hizi bwana nazo kidogo zimenichimbua, naelewa.
Ndio.
Ni mzuri sana. Yeah.
Okay, sawa. Sasa tuelekee moja kwa moja kwenye filamu, lakini kabla tujaelekea kwenye filamu ambayo imekufanya leo tukulete hapa, Nafsi ya Mama, na nitake kujua kitu kimoja kwamba wakati munaandaa hii filamu, sawa? Wakati munaandaa hii filamu mpo pale na jopo zima mkiwa mnapeana mawazo ya hapa na pale, hali ilikuwaje? Kwa sababu ukicheki hii filamu kuna matukio mengi sana ambayo mule ndani ni balaa yani. Wakati munaandaa ilikuwaje kuwaje? Wakati X9 anakuja anakuambia, "Oya Shila, wewe mwanangu inabidi uvae uhusika huu, inabidi mwanangu ulisemayo ukuhisi kama vile mshikaji vipi mwanangu inakuwaje? Anipa uhusika uchawi uchawi na nini?" Au kujiuliza hii kitu mwanangu.
Yaani kitu kama hicho bwana mimi nilikiwazia, kwa sababu na tena naanza kuwa Konde Boy kwa masketi. Kwa mimi mwenyewe bwana nilichanganyikiwa sana, umeona? Ile michoro michoro ya ajabu ajabu ukisema uvae fulani nini? Yaani mimi bwana kuvaa nguo zangu hivi hadharani na kwa shida.
Ndio.
Umeona? Kitu kama hicho. Udugu.
Okay, sawa. Na sasa tuelekee moja kwa moja tutake kujua kitu kimoja ambacho mlikifanya kwenye ile filamu ya Nafsi ya Mama. Mpaka sasa hivi ni filamu ambayo inafanya vizuri YouTube, lakini ikiwa bado ina episodi 3 kama sikosei.
Tatu.
Okay, kwenye swala zima la mwendelezo inakaaje hii? Kwa sababu wewe ni moja kati ya washiriki wa ile filamu na ukicheki watu wengi wanadai mwendelezo, mwendelezo, mwendelezo na bado kuna episodi 3. Hii inakaaje kwenye mwendelezo? Lini tunaipata, tunapata mwendelezo wa hii Nafsi ya Mama?
Mwendelezo bwana ni karibuni tu nitakuja, kwa sababu imechelewa kidogo, kwa sababu ni yani wachezaji wengi wa ile filamu waliondoka kidogo, afu wengine wakawa na kazi kazi fulani hivi, ila kwa sasa hivi tumetimia, tusharudi tayari. Kwa hiyo yani tunajipanga. Yani kiukweli kazi ipo njiani, waisubirie.
Okay, sawa. Ashraf, mimi nataka kujua kitu sasa. Mimi nataka jamani, huyu ndo mzee Matata. Sasa hatuwezi kujua kwamba huyu ndo mzee Matata mpaka tusikie vile vitu ambavyo amevifanya kwenye Nafsi ya Mama. Hemu zungumza kidogo kama ulivyokuwa unazungumza kwenye ile filamu.
Aha. Okay. Bwana, yani ukizungumzia mzee Matata, mzee Matata, mzee Matata kweli, ushaelewa? Kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Ngea. Mzee Ngea ni mtu mbadi kidogo na yeye. Umeona, ni mtu fulani anajifakana niweza.
Ipo siku tutamtafuta huyo mzee Ngea na yeye aje kutoa majigambo yake. Kwanza leo tumalizane na mzee Matata, eh?
Mzee Ngea ajifaa ni mtu fulani gwiji.
Ndio.
Yaani ukizungumza gwiji bwana, mimi kwangu ajifaa amepita kwangu.
Yeah.
Sasa mimi katika ile igiza Nini nafsi ya mama?
Yeah.
Mimi nataka nimuoneshe kazi.
Ndio.
Kwa hiyo pale bwana mimi hajaniweza chochote pale, hata kama mwanangu amemloga nini. Pale baba sio kama amefua dafu pale. Pale nakwambiaje? Pale bado anafua dafu ila ngozi ya zege.
Yeah.
Mzee hawezi.
Ndio.
Kitu kama hicho.
Twende na zile sasa. Mzenge. Twende na hizo bwana. Sasa tuelekee kwenye kujua kwamba wewe mtu akitaka kufanya kazi na wewe anawezaje kukupata?
Bwana mimi hapa kufanya kazi na mimi sio kazi sana.
Ndio.
Ila mara nyingi pale tunapotuma kazi zetu, uwaga kuna vitu vingi sana kule, namba zetu tunaziweka kwanza kule zipo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo nahisi ukitufuatilia kule itakuwa jambo rahisi sana kukutana na mimi.
Ndio.
Kitu kama hicho. Ila kama ni mtu wa karibu na maeneo ambayo mimi nipo, yani ukiuliza tu Kitangali, Kitangali hapa utafika, ukauliza studio moja hivi ya MS Records, bila shaka na imani unaweza ukaletwa mpaka hapa mimi ninapopatikana.
Au pia ukitucheki Musa Online TV hapo tunaweza tukakuunganisha na Ashraf ukafanya naye kazi, au sio?
Ya kitu kama hicho.
Yeah, okay, labda namba za simu, kuna wengine wako huko mbali huko. Mimi tuwatajie namba za simu, huenda wanaweza wakakucheki mwanangu.
Namba simu ndugu yangu hapa, namba ya simu sawa, namba ya simu ipo, ila sasa simu zenyewe za magumashi, subiri kidogo mambo yanoge. Simu sina.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na mitandao ya kijamii? Yaani ndio hivyo tena kwamba hata huko tena bado.
Bado kidogo kwa sababu usijue ni watu fulani ambao kwanza tunaanza kwanza kutafuta umaarufu. Baada ya hapo kidogo tutaongeza mitandao ya kijamii.
Yeah.
Tutasema wapi na wapi na wapi na wapi tunapatikana.
Yeah.
Ila kwa sasa hivi haraka haraka YouTube ndio kitu muhimu.
Okay, tunawaambia nini sasa vijana ambao wako mtaani na wana vipaji wanaogopa kufika labda sehemu kama hizi au kukuja kufanya kazi na nyinyi kwa kuonyesha vipaji vyao?
Wana kuhusu hilo wasiwe na shaka. Umeona kama mtu kijana una kipaji, wewe jaribu kufuatilia. Kama kwenu hapo ulipo pana labda vikundi vile vya kuigiza vile, au jirani, yani kijiji jirani na nyinyi mlipo, jaribu kufuatilia watu kidogo ambao kidogo hata wao wanajitahidi kiupande fulani hivi. Ya, fuatilia.
Sheila, sijasikia ukisema labda tunawakaribisha huku tunakofanya sisi kazi tufanye nao. Mbona kama uchoyo uchoyo hivi mwanangu? Au ndio mmefika ile limit ya kuhitaji watu?
Hamna, ilikuwa bado, unajua? Ilikuwa natambulisha wapi watupate, tutafanyaje kazi, ila kwa sasa hivi kwa sababu umenikumbusha naweza nikasema karibuni sana, mfanye kazi na sisi.
Ndio.
Ya Mungu atatujalia tu bwana.
Sawa. Okay, sawa, tuwaage sasa watazamaji wa Musa Online TV na tuwaahidi makubwa kwamba filamu ya Nafsi ya Mama labda itakuwa mwendelezo lini? Hivyo.
Watazamaji wetu bila shaka penda kutufuatilia, penda kutufuatilia, penda kutufuatilia. YouTube tunapatikana sana. Ukiandika tu Musa Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment pia. Tunapatikana, karibuni sana. Kwa hiyo mimi ile nafsi ya mama ile tumeifanya ile kazi na ndo kazi ambayo imeiti sana kwa, yani inaiti kwa sasa hivi mtandaoni na bado haijafika mwisho. Kwa hiyo tutaleta kazi nyingi sana kali kushinda hata ile. Oya, penda kutufuatilia tu ndugu zangu. Bye bye.
Sawa. Sasa waage kimatata matata.
Hey. Ndugu yangu anikomoa bwana.
Waage kimatata matata sasa.
Ndugu wapenzi, karibuni. Karibuni YouTube. Ukishaandika tu Musa Online TV utatupata. Mimi ndo mzee Matata ya kitu kama hicho. Kwa hiyo karibuni sana. Naweza nikasema tunawapenda sana ndugu zetu watazamaji, penda kutufuatilia. Oya, bye bye.
Naam, kama tulivyoweza kuzungumza vizuri kabisa na Ashraf Saidi ama mzee Matata kwenye filamu ya Nafsi ya Mama, filamu ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri sana na ni filamu ambayo kiukweli mtandaoni hakuna mtu ambaye hahitaji mwendelezo mpaka sasa ikiwa ina episode 3. Mimi naitwa Mohamed Msham na hii ni Musa Online TV. Kikubwa zaidi ni wewe uendelee kutufuatilia kila siku ili uweze kupata vitu vizuri zaidi kutokea hapa. Kwa sasa ni kuage, lakini nikukumbushe kitu kwamba unatakiwa kusubscribe, kulike pia kucomment na kushare ili uendelee kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu vya kila siku kutoka Musa Online TV. Bye bye.